Mitandao.
Okay.
Yeye mdogo hayupo kwenye darasa rasmi kukaa kuambiwa fanya hiki fanya hiki, lakini the way anavyofuatilia mipira inavyochezwa Ulaya na kwingineko na anavyoona wachambuzi wanazungumza, anapata kitu.
Mm.
Huyo anafanya hiki kitu kila siku kwa miaka 10 15, akija kuwa mkaka mkubwa miaka 30, anakuwa bonge moja la mchambuzi, anajua vitu vingi. Lakini kuna mwingine hivi hizi fursa nyingi ya kupata, lakini yeye amecheza either level ya juu zaidi au daraja la kati, lakini ameucheza mpira na vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa watatu wote wanaangua kwenye uchambuzi, lakini amepita njia gani?
Oh yeah.
Lakini kwa Tanzania inaonekana mchambuzi ni yule ambaye lazima awe amecheza alafu basi, au kocha ndo anakuwa mchambuzi mzuri.
Ah.
Unaweza ukawa kocha lakini kwenye eneo la kuzungumza tactics hususan kwenye chombo cha habari ni kitu kingine tofauti.
Mm. Oh yeah.
Na ndio maana unakuta watu wanasema wakasome, kwa sababu hapa tunafundishwa fairness and balance.
Oh yeah.
Ukizungumza timu nyekundu na kijani ujue nini unazungumza, kwa nini, what. Hii taaluma sasa ndio ya waandishi zaidi.
Oh yeah.
Ndio maana wakati mwingine unakuta wengi wanajihusisha kwenye haya mambo, wanachafua tasnia.
Mm.
Ndio maana serikali inasema watu wakasome kujua hii fairness inaishia wapi.
Oh yeah. Okay. Kwa ukimsikia Rais Karia ana hoja yake hapa na si mara ya kwanza kwenye eneo la ishu ya wachambuzi.
Yeah.
Mnaonekana kuwa ni sehemu ya kuto utendea, yani ni watu ambao hawamuutendei haki kwa mujibu wake, na aidha kwa ushabiki, chuki binafsi ama kuto kufahamu mabadiliko ya, ndio maana anasisitiza watu wapewe elimu hiyo.
Haki mpira. Wapate elimu.
Kwa kiasi gani wewe umeona kwamba wachambuzi wamekuwa na changamoto, na wewe ukiwa sehemu hiyo?
Aha.
Abisai, Ibra Kasuga, Omari Majani.
Kwa kazi nyingi zinazofanywa na mtu kwa asilimia kadhaa zinakuwa hazina ukamilifu kutokana na sifa ya udhaifu, ya mapungufu.
Oh yeah.
Kwa hiyo anachokisema kina hoja kwa asilimia chache ambayo haizidi asilimia kubwa ya mazuri wanayofanya wachambuzi. Ni kweli kuna wachambuzi wanaongea kishabiki, wapo baadhi yao, lakini ukifuatilia deep line unaona kuna eneo la mafunzo na maadili hana.
Oh yeah.
Wachache sana unakuta wako competent na wana hayo mambo.
Mhm.
Na hata kama wana namna ya kuizungumza ila sio ya kiwaziwazi kama ambavyo rais anaieleza. Kwa hiyo mimi nikubali naye kwenye eneo hilo, lakini kwa asilimia chache sana ambayo haipindui uhalisia.
Mhm.
Wachambuzi wanafanya kazi kubwa zaidi yani mazuri ni mengi zaidi. Kwa mfano ukiniambia nifanye kwa rank ya asilimia, nitakwambia mazuri wanafanya wachambuzi ni asilimia 85 Tanzania.
Oh yeah.
Hizo 15 ndo zile weakness ndogo ndogo za kibinadamu, sijui unanielewa, na zile zingine za kutokujua au kama alivyosema.
Mm. Mm. Oh yeah. Ni kama ambavyo anazungumzia waamuzi kwa na wenyewe wana mapungufu madogo madogo.
The same. Kama ambavyo scenario ya waamuzi ilivyo.
Mhm.
Lakini mimi nataka nikwambie hot seat inakuja wapi?
Mm.
Kwanza tafsiri ya neno mwanahabari.
Mhm.
Si ndio tunagusa huko kwenye tasnia?
Mhm.
Kuna definition moja ambayo ni ngumu kwelikweli.
Mhm.
Inasema mwandishi wa habari ni yule ambaye anapeleka taarifa kwa umma ambayo yule mwenye taarifa hataki iende.
Ah.
Umeelewa? Wewe unaficha, hutaki watu wajue George ana hiki.
Ehe. Mm.
Lakini kina maslahi mapana ya nchi. Mimi nakuja nakuuliza afu mimi napeleka. Wewe automatically unanichukia mimi.
Ah.
Wachambuzi wakikosoa TFF, TFF haipendi kwa hulka ya kibinadamu sababu nao wanaongozwa na watu.
Ah.
Yes, kwa hiyo matokeo yake ndo kama haya. Mabaya machache yanapewa coverage kubwa ili kuchafua watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sehemu ambayo watu wanazungumza mapungufu, yawezekana kuna namna ambazo wanaweza sizungumze za zile ambazo labda rais angependa.
Mm.
Lakini niwaambie watu hapo kazini leo hii Shafi Dauda amepewa adhabu kwa hoja ya kiongozi wa DRFA, lakini ameangukia kwenye huu mfumo wa waandishi wa kutoa taarifa.
Mhm. Mhm.
Alifanya kitu kwa namna isiyofaa. Yale ni makosa, si ndio? Kwa namna yao kulingana na uongozi na taratibu zao. Hiyo mimi sina shida, si ndio? Lakini angalia imekuwaje? Ni kwa sababu alikuwa na hoji uhalali wa mchakato wa mkataba wa uwekezaji wa udhamini mwenza kati ya GSM na TFF. Kwa hiyo hata mimi na hata uliona katazo la TFF, hatakiwi mtu yote kuhoji, ni TFF na GSM. Sasa kama mimi ni mwandishi, taaluma yangu inaniambia lazima ni hoji kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu kile ni public interest. Baadhi ya vitu ni nyeti, lakini kuna vipo vya kuvunjwa vunjwa watu wapewe. Sasa mimi nikishaenda nitaonekana bwana huyu mwandishi mnoko mnoko huyu nani? Kabisa ndo nani nataka nini? Kwa nini? Kwa sababu nataka nipeleke kitu ambacho mwenye taarifa hataki kiende. Lazima line ya chuki tokee. Na si hapa, na wengine wanafika mbali. Saudi Arabia kuna jamaa alikuwa anaitwa Jamal Khashoggi. Yeye alikuwa anakosoa sana uongozi wa serikali yule. Baadaye akafariki kifo cha ajabu tu. Watu wakawa na link yule mfalme wa Saudi Arabia Bin Salman amehusika kwenye kuoda mauaji. Kesi ilikuwa inavutana sana ile kesi. Kwa sababu watu wanaona hiyo.
Kuna scenario za Afrika, kuna takwimu zinaonyesha waandishi wanapotea, hali ya kutofautiana, sababu walikuwa wanafuatilia mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ipo kazi zetu zina hatari huo. Kwa hiyo hata mimi leo siku ukiona TFF imefanya mapungufu kama watu, ukiona mimi nakosoa kwa njia inayofaa, mtu anaweza asipende kwa sababu Abisa anachokifanya kinamuumiza mtu fulani. Yaani mimi kazi yangu inaweza kaonesha mapungufu ya Rais Karia TFF. Unafikiri atafurahi? Anakuuliza tu katika umri wa kibinadamu wa kawaida. Kwa mfano hili swala la waamuzi, si linachafua sana tasnia nani taasisi yake? Kwa mfano huo uwekezaji wa kujenga hivi vituo, wewe umeenda kutembelea Tanga na Kigamboni, uko fine, tunaona unaenda, tunasifia, si ndio? Mikataba minono ya kihistoria kutokuwahi kutokea Tanzania, Azam TV Kipenga hapa imesifia, ni ukweli, si ndio? Lakini GSM wakati anaingia Simba akaonyesha wana sintofahamu. GSM wakati watu tunazungumza kabla mkataba, GSM akasema nimejiondoa kwa sababu TFF imeshindwa kutimiza makubaliano ya kimkataba. Sasa mimi nimemwongea hivyo, si uhalali, si ukweli. Lakini kuna tasnia haitopenda tuizungumze kwa sababu wanaona kana kwamba tunachagua hilo kati ya mazuri yaliyofanyika. So ni nature ya kazi yetu. Mimi sishangai. Na kuna wengine wanasema kabisa hawa waandishi wa michezo yani bora hata wasiwepo. Wanaamini mtu akicheza anaweza akachambua, mtu akakiongoza anaweza akachambua.
Ebo.
Sasa mbona TFF watu wanasema wamejaa watu wa mpira na ndio taasisi inapigwa mawe kuliko watu wote wa michezo? Wewe sio shahidi, watu wangapi wanalalamikia TFF? Taifa Stars 1, Taifa Stars 2, sijui nani 2, mara nani 3, mara sijui nini.
Unoko huo.
Kwa nini nenda? Watu wamecheza mpira mule, watu wameongoza vyama vya michezo vya mkoa, watu wana 1 2 3, wengine wanajua mpira kuliko kabisa Steven Junior, lakini wao ndio wa kwanza kuingia kwenye makashfa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine nature za kazi. Yaani mimi ninachokifanya kwa maadili ya ukweli itaenda, lakini ndio hatari. Sisi tunaelekezwa. Wakati mwingine kuna kazi mtafanya za hatari.
Kesho
Kwa hiyo wachambuzi, nataka niwaambie kama mnafanya kitu sahihi kulingana na maadili na taratibu zote za nchi, ni sahihi, fanyeni. Inapotokea ni kukosoa kitu kingine, kuna namna ya ukosoaji nzuri, fanyeni, msiache. Maneno kama haya yasiwavunje moyo. Na Rais Karia, kama wachambuzi umeona wanazungumza sana kuhusu shirikisho, pay attention, wanaongea kuhusu kitu gani? Je, kina ukweli kiasi gani? Fanyia kazi afu uone kama siku utasema wachambuzi au waandishi wana shida na mtu.
Okay.